Mlemavu wa ngozi yaani albino Happiness Manobi maarufu kwa jina la Mayo, mkazi wa mjini Bunda mkoani Mara, amenusurika kuuawa baada ya kutekwa na watu wasiojulikana wakati akienda nyumbani kwake majira ya usiku. Kwa mujibu wa Happiness Manobi Mayo mwenye umri wa miaka 37, tukio hilo limetokea Septemba 16 mwaka huu majira ya saa 3 kamili usiku katika mtaa wa Saranga mjini Bunda. Mwandishi wetu Ahmed Makongo kutoka Bunda anaripoti zaidi.
Mlemavu huyo wa ngozi anasema kuwa wakati anamaliza kufunga kibanda chake cha duka alirejea nyumbani kwake, na baada ya kufika alikumbuka kuwa amesahau simu yake ya mkononi kibandani na ndipo akaamua kuirudia. Anasema kuwa wakati akirejea tena nyumbani kwake alikutana na watu asiowafahamu, wakampulizia kitu kama moshi na kisha wakamrushia kamba ili mnase shingoni, lakini ilifikia juu ya kichwa chake na ikateleza, na akapiga filimbi yake kwa ajili ya kama msaada, na kisha watu hao wakakimbia. Na hapa mlemavu huyo wa ngozi anaelezea tukio hilo.
Muda ule ninarudi ndio nikakumbana na matatizo kama haya. Nilisikia kitu kinapulizwa kama moshi, baadaye nikashindwa kuona na kifua kikajaa. Nikasikia kwa nyuma ninatupiwa kamba. Jitahidi kupiga kelele, sauti ikawa inatoka kwa shida.
Pia mlemavu huyo anaelezea jinsi mwaka 2010 alivyokuwa anatumiwa ujumbe wa maandishi kwa njia ya simu yake ya mkononi akitishiwa kuuawa, hali iliyopelekea polisi kuanza kumsafirisha kwenda nyumbani kwake kila siku jioni.
2010 nilipata matatizo ya kuwa natumiwa ujumbe mfupi kwenye simu yangu ya mkononi. Baadaye nikawekewa ulinzi.
Mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi ya albino wilayani Bunda, Bwana Clifford Makaranga, pamoja na mlemavu mmoja Bi Meresiana Revocatus wanaviomba vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi kwa ujumla kuimarisha ulinzi juu ya maisha yao, kwani wao pia wanayo haki ya kuishi kama binadamu wengine.
Sasa tatizo hili na mimi nalikemea moja kwa moja, yaani naomba serikali ituangalie kwa nguvu zote.
Tunaomba serikali zote mpaka serikali za ngazi za chini wawe na ulinzi jamani, mkali, ulinzi shirikishi.
Naye jirani yake Bi Magori Ali aliyekuwa mmoja wa majirani waliofika katika eneo la tukio na kumwokoa mlemavu huyo anasimulia jinsi walivyomuokoa, ambapo pia mmoja wa wanaharakati ambaye pia ni mgombea ubunge katika jimbo la Bunda mjini Athletic Maragira kupitia chama cha DP anaiomba serikali kufanya upelelezi wa kina ili kuwabaini watu hao ili wafikishwe mahakamani.
Nilikuwa nimelala nikasikia Mayo anakuja anapiga kelele, analia na kile kifilimbi kikiwa kinapiga kelele nyingi. Nikafika nikamshika.
Jambo hili tunalishutumu na tunalilaani na tunaomba serikali ichukue hatua za msingi za msingi za msingi za kufanya upelelezi.
Akizungumza na kituo hiki kwa njia ya simu kutoka mjini Musoma, kamanda wa polisi mkoani Mara, kamishna msaidizi wa polisi Philip Karangi amethibitisha kuripotiwa kwa tukio hilo na kwamba bado polisi wanafanya upelelezi wao. Nikiripoti kutoka Bunda mkoani Mara, mimi ni Ahmed Makongo wa Star TV.